Rai hiyo imetolewa na baadhi ya watalii akiwemo Padre Yohanes Kalua ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Manma inayojihusisha na usafirishaji wa watalii chini ya Kanisa Katoliki Jimbo la Njombe, waliofika katika maporomoko ya Mto Kimani yanayopatikana katika hifadhi ya Mpanga Kipengere iliyopo mkoani Njombe ndani ya wilaya za Makete, Wanging'ombe na wilaya ya Mbarali iliyopo ndani ya mkoa wa Mbeya.
Tunapoongelea utalii ni sehemu ya mazingira, tunapoongelea mazingira ni sehemu ya binadamu. Kwa hiyo kwa ujumla wake wote, leo hii tulifika kujifunza yaliyopo huku. Daima tumekuwa tukisikia tu kwa maneno, kwa masimulizi. Kwa hiyo leo tumekuja kuona kwa macho yetu. Kwa sehemu ya kwanza tuliyoweza kuona, tumeona mazingira ya uoto asili. Kiwanda cha utalii kwa kusini hakijakuzwa wala hakijatangazwa, la kwanza. La pili, sekta utalii kwa kusini watu wenyewe haiwagusi, sababu utalii ni kana kwamba sio hobi yetu au sio sehemu yetu. Kumbe utalii ni kitu kizuri sana ambacho kinaweza kutusaidia sisi kujifunza mambo mengi, pia kurelax.
Nimesafiri mpaka kufika katika hifadhi hii na kukutana na baadhi ya watalii waliofika hapa kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani, ambapo wanasema kufika katika hifadhi hiyo kumewafanya kutambua utajiri mkubwa uliopo ndani ya mkoa wa Njombe.
Nimepita katika maeneo mengi, maeneo ya uoto wa asili, maeneo ya ardhi, yani muonekano wa ardhi, lakini nimeona mapito ya maji, yani mito, lakini maporomoko ya maji. Kwa hiyo nimeweza kuona mambo mengi sana.
Emmanuel Silayo ni afisa utalii kutoka hifadhi ya Mpanga Kipengere. Amesema kuwa kufuatia maboresho yaliyofanyika katika hifadhi hiyo na uvumbuzi wa vivutio vipya ikiwemo pango la Mkwawa alilotumia wakati wa vita na mkoloni kumepelekea watalii kuongezeka kuanzia idadi ya watu watano kwa miaka miwili iliyopita mpaka kufikia watalii 115 mwaka 2019.
Lakini mwaka jana na yenyewe idadi ilikuwa kama wageni 6 hivi 7 kwa mwaka mzima. Lakini kwa mwaka huu sasa, nazungumzia financial year kuanzia mwezi Julai mpaka sasa tayari tuna zaidi ya wageni 115. Vivutio ni vingi. Kwanza kiachilia mbali haya maporomoko ya maji ambayo tunayo. Hatuna maporomoko ya Kimani tu. Hifadhi ina maporomoko 8. Hapa chini kuna maporomoko tunayaita Merere Falls.
Alphonse Mng'ong'o ni meneja wa hifadhi ya Mpanga Kipengere. Ameeleza mikakati ya serikali juu ya hifadhi hiyo.
Jumla wake sasa hivi tuko katika hatua za kuboresha miundombinu na gharama zote za kuboresha miundombinu zinatolewa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Na kwa kuanzia tumeboresha barabara ya kilomita 13 kutoka kwenye highway ya Tanzam ambayo ni barabara kubwa kutoka Iringa kwenda Zambia. Tumeboresha kipande hicho cha barabara na bado tutaendelea kuboresha. Lakini pia tuna walkway ambayo tunaendelea kuijenga ambayo ina urefu wa mita 350. Itakapokamilika walkway hii itakuwa ina sehemu za kutembea kwa miguu, lakini pia itakuwa ina sehemu za kupumzika kwa ajili ya watalii.
Hifadhi ya Mpanga Kipengere ilianzishwa mwaka 2012 ambapo lengo mahususi likiwa ni kuhifadhi vyanzo vya maji, ambapo wataalamu katika hifadhi hii wanasema kuwa ni hifadhi ambayo wadudu, wanyama na binadamu wanaishi kwa urafiki mkubwa, huku akisema kuwa makampuni mbalimbali tayari yamekwisha anza kuonyesha nia ya kuwekeza katika hifadhi hiyo. Kutoka katika hifadhi ya Mpanga Kipengere, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.